Ile kuharibiwa ama kukanyagwa na kuchezewa bendera ya Kenya, ningependa kusisitiza ya kwamba hiyo jambo sio kati ya Kenya na Somalia. Hiyo ni jambo ya kati ya authorities ya Kenya na Wakenya na wenye wamekosea. Hao wawili watatu ni hao binafsi na watachukuliwa hatua ya kisheria kibinafsi. Haikuwa serikali ya Somalia na haikuwa watu wote wa Somalia. Na hatutaki watu pia wa generalize kusema kwamba mtu mmoja akifanya makosa nchi mzima imefanya makosa. Kuna Wakenya pia katika nchi zingine wanakosea na wanachukuliwa hatua ya kisheria kibinafsi, sio kama Kenya. Na kuna Wakenya wanakikosea huko nchi za nje wanapitia njia za kisheria, kama vile si wa Somalia peke yake wamekosea hapa Kenya. Tuko na watu wa kutoka taifa mbalimbali wanafanya makosa tofauti tofauti. Tunapata wengine na madawa ya kulevya, tunapata wengine wako na wanafanya biashara bila leseni, wengine wanafanya makosa. Tunawachukulia hatua kibinafsi, sio kama nchi ambazo wanatoka. Na kwa hivyo tuna uhusiano nzuri sana na nchi ya Somalia. Kuna mawasiliano mazuri kati ya ubalozi wa Somalia nchini Kenya na serikali ya Kenya, na hakuna wasiwasi wowote. Mchezo ambao utachezwa tena pale Ulinzi Stadium itakuwa ni mchezo ama itakuwa mchezo ambayo itakuwa ni mashindano mazuri. Hakuna haja kupigia watu kelele. Sitaki kukubali, nataka niwaombe wa Kenya, hakuna mtu tusijaribu kuja kupigia kelele watu nchi ya Somalia ama mafans wa ile timu yenye inatoka Somalia. Tukue as Kenyans tumekuwa always, hata kwa CHAN tulikuwa tume rise above sectarian small issues, na hiyo sio kitu. Watu wawili watatu na ni watoto, haitawahi kuwa ni kisingizio tutatumia kujaribu pia kufanya mabaya kwa jirani. Tuko na uhusiano mwema sana na nchi ya Somalia na inafaa tuendelee pamoja kujenga huo uhusiano, na authorities kama vile IG alisema jana wanashughulikia wale ambao walihusika na kitendo hicho. Asante sana.